The Methodist Church of Kenya says the church is now running well after barring the recent wrangles that threatened to divide it. The wrangles was pitting the new leadership of Bishop Isaiah Deye against former presiding Bishop Joseph Ntombura. The new leadership has asked the former presiding bishop to now support the current leadership in order to avoid splitting the church and the faithful.
Nataka kuchukua nafasi hii ya kwamba kumjulisha ya kwamba Methodist Church inaendelea vizuri na kufikia sasa Wakristo, makanisa, parishes zetu ambao ni circuits na synod zetu pamoja na conference kuu inaendelea sawa. Yale matatizo mlikuwa mkiasikia yameisha. Presiding Bishop ana miaka 10 ya tamu mbili. Tamu ya kwanza ni miaka 5 na tamu ya pili ni miaka 5. Ukimaliza hiyo ni miaka 10, na ukimaliza hata uwe mzuri kama malaika, ni mpaka kwanza utoke.
Well, come after the storm in the